Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba makombora manne yamerushwa kuelekea Israel kutoka kusini mwa Ukanda wa Gaza muda mfupi uliopita, jeshi la Israel limesema. Makombora matatu kati ya hayo yalinaswa na jeshi la anga la Israel, huku moja likitua katika eneo la wazi, kulingana na taarifa ya jeshi hilo. Hilo linawadia wakati Israeli inaanza kumbukumbu za mashambulizi ya Oktoba 7, wakati watu wenye silaha wa Hamasi walipovamia mpaka wa Gaza na kuingia Israeli. Takribani watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Israel ilianza mashambulizi ya anga kwenye maeneo yaliyolenga Gaza kujibu shambulio hilo, baadaye kutuma wanajeshi katika eneo hilo. Wakati hayo yakitokea, yaelezwa kuwa watu 10 wamejeruhiwa na makombora yaliyorushwa kutoka Lebanon katika miji ya kaskazini mwa Israeli ya Haifa na Tiberias usiku kucha, kulingana na huduma ya ambulance ya Israeli. Majeruhi kadhaa walipata majeraha kutokana na vipande vya makombora, vioo na madirisha, huduma ya ambulance imeongeza kusema. Makombora hayo yalishambulia mgahawa, nyumba na barabara kuu, jeshi la Israeli linasema, na kuongeza kuwa linachunguza jinsi makombora ya Hezbollah yalivyoweza kupenya katika mifumo ya ulinzi ya anga ya Israeli. Hezbollah inasema ilikuwa ikilenga vituo vya kijeshi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.